Wakati Tanzania ikiungana na nchi nyingine kuadhimisha siku ya malaria duniani, baadhi ya wakazi wa halmashauri ya wilaya ya Kigoma wametajwa kusita kutumia vyandarua vinavyotolewa na serikali kwa sababu mbalimbali. Hali hii inaelezwa kuwa moja ya vikwazo katika jitihada za sasa za kukabiliana na ugonjwa huo unaochangia vifo vya watu wengi kwa nchi za kusini mwa jangwa la Sahara. Richard Katunka ana habari kamili.
Jitihada zinazoendelea kufanywa na serikali kwa kugawa vyandarua bure kwa wananchi kama mpango wake kukabiliana na ugonjwa wa malaria na kutumia gharama kubwa zinaonekana kukumbwa na changamoto mbalimbali.
Kwamba jamii inasema vyandarua vinasababisha joto anapojifunika kwenye kitanda chake, lakini mbaya zaidi anachukua ile neti anakwenda kukinga watoto wa bata na kuku kule anakoishi, yeye analala bila neti.
Chandarua kinapoingia pale wanakitumia kwenye swala la bustani, vile vile kufugia mifugo.
Changamoto iliyoko kwenye vyandarua, wengi wanasema kwamba zinaita sana kunguni.
Viongozi nao wameliona tatizo hilo.
Tungeomba wananchi wanapogawa vyandarua vitumike katika lengo lile lile ambalo limekusudiwa, sio kwenda kutengeneza bustani au kutengeneza mabanda ya kuku au kufulia samaki. Pia tujaribu kuwakumbusha wananchi wetu kwamba zile imani potofu ziwatoke, waelewe kwamba ugonjwa wa malaria unatibika. Kitu cha msingi ni mwananchi kuwahi kwenye huduma. Watu wasio na imani potofu kwamba ni ugonjwa wa kulogwa.
Hata hivyo, suala la elimu kwa makundi mbalimbali linazingatiwa. Laurent Biswama ni mratibu wa malaria halmashauri ya wilaya ya Kigoma.
Ni jana tu wamemaliza mafunzo katika halmashauri ya wilaya ya Kigoma. Watu wameweza kufundishwa waganga pamoja na wauguzi wapatao 90. Kwa hiyo hao tunategemea kwamba wataweza kutoa tiba sahihi, kwa sababu siku za nyuma mtu alikuwa anaweza akaja kwamba ana homa na akapewa dawa ya malaria, lakini kwa sasa kitakachokuwa kinafanyika, mganga ataainisha kulingana na alivyompima mgonjwa.
Maadhimisho hayo kwa halmashauri ya wilaya ya Kigoma yamefanyika katika mji mdogo wa Mahembe na kupambwa na burudani mbalimbali.